Nilisema sitopenda, nimependa.
E bana, ukipata muda wako mzuri basi unaweza ukaanza kufuatilia Maua Sama pamoja na Alikiba wana jambo lao. Sio muda mrefu sana Maua Sama ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba kuna jambo linakuja baina yangu mimi na King, na mnajua kabisa kwamba inapokuja swala zima la kukutana na mtoto wa Kariakoo, kama mnaomjua mtoto wa Kariakoo ni nani, ni Alikiba. Lakini pia Maua Sama, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Maua Sama kuna kitu ambacho anakitafuta kwa Alikiba, na Alikiba ni kama anamkazia, kama anavyomkazia, lakini kwa hivi sasa ameamua aweke wazi kwamba alisema kwamba hatopenda basi, lakini sasa hivi amependa tena. Ni bonge moja la ngoma ambayo watu wengi wamehisi kwamba mwandiko huu ni mwandiko wa kwake Jay Melody, yani yaliyosemwa humu ndani na maneno yanayoongelewa humu ndani kama Jay Melody ndo ameandika ngoma hii, lakini verse na mistari ukijaribu kufuatilia Alikiba katika ngoma hii amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sidhani kama kuna msanii mwingine anaweza kumwandikia Alikiba, labda tu Alikiba aje atufahamishe na tuweke wazi kwamba walivyokuwa studio waliweza kushare idea pamoja na msanii huyo kutoka katika moja kati ya kiwanda hichi cha burudani kutoka hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Jay Melody. Ngoma ikitoka tutapata majibu kamili, kwa sababu verse ya Alikiba imekuwa na mshikamano mkubwa sana wa maneno ambayo huwa msanii kutoka katika kundi au katika production hiyo ya X66 ambayo pia amekuwa akifanya naye kazi producer huyo, na mwisho wa siku sasa watu wengi wanasema kwamba inawezekana ngoma hiyo ikawa ni ngoma ya Jay Melody ambayo Alikiba ame play part 2 na kuweza kujumuika na Maua Sama. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.